Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika viwanja vya shule ya msingi Lilungu ambapo mashindano ya Lameck Rede Cup yameendelea katika siku hii ya leo, ambapo timu ya Magomeni A wamewachapa goli 14-2 timu ya Nandope kutokea hapa kata ya Magomeni manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini tukawasikilize wachezaji na baadhi ya washiriki katika mchezo huo, tukianza na Mheshimiwa diwani wa kata ya Magomeni, Mheshimiwa Lameck Mlaponi. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.
Naitwa Lameck Sylvester Mlaponi, diwani wa kata ya Magomeni. Leo tumeendelea tena na mashindano yetu ya Rede ambayo tunaita Lameck Rede Cup. Leo tumefanya viwanja vya shule ya msingi Lilungu kama ambavyo mmeona. Na leo zilikuwa timu mbili zinaumana hapa. Kuna timu ya Magomeni A pamoja na Nandope, na Magomeni A wameweza kushinda leo. Na watu watajishindia kitita chao. Ndio.
Na wewe mchezo umeuonaje kwa kifupi?
Mchezo ni mzuri, nimeona watu wakifanya wakifurahia, lakini umeona mashabiki wamejaa sana, walijaa sana, wanaweza kushangilia. Kwa hiyo kidogo wana refresh. Hii imekuwa ni sehemu kama watu kuja kurefresh, kuja kufurahi, lakini wengine ni sehemu ya mazoezi. Tunajenga urafiki, tunajenga undugu. Kuna watu tulipoteana siku nyingi, lakini tumeweza kuonana hapa. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Kwa majina naitwa Asha Omari, natokea Magomeni A. Mimi ni mchezaji katika hii timu. Tumewafunika na tutaendelea kuwafunika. Matokeo Magomeni A tumeshinda 14. Magomeni tuli Nandope wameshinda goli 2. Kwa hiyo tumewafunga goli 14-2.
Kwa jina naitwa Masiti Mohamed, natokea timu Nandope.
Matokeo leo yamekuwaje kwa upande wenu?
Matokeo yetu kwa leo hayako vizuri. Tumeshinda goli 2 na wenzetu 14.
Mmejipangaje mchezo ujao?
Tutajirekebisha kutokana na makosa ambayo tumeyafanya.
Kwa majina naitwa Elias Menard Marekela, mimi ni mshabiki wa mchezo wa Rede. Leo nimekuja kwenye viwanja hivi vya shule ya msingi Lilungu. Tulikuja hapa kushuhudia mchezo wa Rede Cup ambao ni umeandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Magomeni.
Umeuonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri na ndio maana unaona kila mmoja, kila aliyokuja hapa ameondoka na furaha. Kila kitu kimeenda sawa. Sidhani kama kuna changamoto.
Unazungumziaje shindano hili ambalo limeandaliwa na Mheshimiwa Diwani?
Shindano hili kwanza nimpongeze Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Magomeni. Sio mara nyingi sana kusikia wanawake wanakutanishwa kwenye fursa za kimichezo. Ni mara chache sana. Mara nyingi utasikia wanaume michezo ya labda sio riadha na kadhalika, lakini Mheshimiwa Diwani akaona mbali zaidi kuwakutanisha wanawake pamoja, hasa kwa kupitia mchezo wa Rede Cup. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na ikiwapendeza hata viongozi wengine, madiwani wengine, waheshimiwa mbunge na viongozi wengine, hili ni jambo zuri linapaswa kuigwa.
Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi Lilungu, manispaa ya Mtwara Mikindani, jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV.